Ushindani ulikuwaje ukizingatia hasa nyinyi mnafundisha alafu sasa mnaingia kiwanjani kucheza?
Kiukweli ushindani ulikuwa mkubwa kwa sababu kila anayekuja anataka kushinda, kila anayekuja anataka kushinda. Kwa hiyo kila mtu alijipanga vile ambavyo yeye aliona amejipanga. Kwa hiyo ni mbinu tu ambazo chache ni ambazo niliweza kuwazidi, lakini pia kingine bado tena narudi tena pale pale kwamba Mungu aliandika hii niwe mshindi. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu katika ushindi huu. Yeah.
Tunategemea kwamba nyinyi mapro mhamishe ujuzi wenu kwa wachezaji wengine, hasa pengine wale ambao wanacheza amateur. Ni kwa kiwango gani pengine mnatumia ujuzi huu kuwapelekea vijana wengine, hasa wale ambao wanacheza Lugalo?
Kwanza kikubwa kabisa sisi walimu wa Lugalo tuna mchango mkubwa sana katika upande wa golf, kwa sababu ukiangalia, ukiacha upande wa junior, nitazungumzia upande wa watu wakubwa. Kwa upande wa wakubwa, klabu ya Lugalo ndio inaongoza kuwa na wanafunzi wengi ambao wa Tanzania ambao ni wacheza gofu, kwa sababu hapa sisi walimu tumejikita sana kuweza kufundisha wakubwa, lakini pia tunafundisha pia na watoto. Yuko mwalimu mkubwa kabisa kwa ajili ya kufundisha watoto, yeye ana programu ya watoto, lakini pia hata mimi nafundisha watoto pia, niko na watoto ambao nawafundisha. Walimu wengine wenzangu wote pia wanafundisha watoto. Kwa ujumla, kwa upande wa Lugalo tuko walimu karibia 9 au 10. Sisi wote tunafanya kazi moja kwa ajili ya kukuza mchezo wa gofu katika klabu yetu ya Lugalo, lakini pia pamoja na Tanzania kwa ujumla. Yeah.
Mwalimu, umuhimu wa mashindano haya ya kombe la mwenyekiti, umuhimu wake ni nini hasa?
Umuhimu wa kombe la CDF Trophy kwanza kabisa ni kuweza kuwa karibu na jamii. Jamii kwa maana ya kwamba hapa ni jeshini, huu ni uwanja wa jeshi, lakini pia raia tunautumia kwa maana ya kwamba kuleta mahusiano mazuri na jeshi letu la wananchi. Lakini pia kuweza sasa hivi tuna ugeni kutoka Malawi. Kwa hiyo hiyo nayo ni moja ya mahusiano mazuri ya kuweza kukutanisha baadhi ya nchi na nchi katika upande wa kijeshi.
Na nakumbuka nafikiri kama sio mwaka jana, mwaka juzi vile vile mlikuwa mnachuana na wakati mwingine nyinyi mnakwenda Malawi kushiriki, hasa jeshi la wacheza gofu huko mnaenda kule. Labda safari hii iko vipi? Mtaenda Malawi au
Na safari wamekuja hapa. Kwa hiyo mipango mingine hiyo kuna watu ambao watayasemea. Yeah.
wewe mchezaji?
Mimi niko kwenye upande wa uchezaji. Ndio.
Mwisho tutegemee nini sasa kwa maendeleo ya gofu Tanzania? Hasa nyinyi walimu, kwa jinsi mkiangalia mashindano mbalimbali yakifanyika. Najua mashindano mengi sana yamefanyika na mpaka kuja kufanyika shindano hili.
Sisi kwa walimu tungependa sana, kwa sababu sisi walimu kama walimu hatuna mashindano mengi. Mengi sana ni mashindano ya amateur. Lakini klabu yetu kutambua kwamba uwepo wa walimu, na ndio maana unaona kwamba kila shindano linalocheza Lugalo walimu huwa tunashiriki, kwa maana wanatambua mchango wetu. Lakini pia ningeweza kutoa ombi kwa vilabu vingine ambavyo vipo ndani ya Tanzania, wanapoandaa mashindano basi waweze kuwashirikisha na walimu, kwa sababu bila walimu hakuna gofu na bila junior pia hakuna gofu, kwa sababu sisi walimu tunafundisha watoto ili waje kuwa kama sisi. Sisi tunatoka na wao watoto ambao tunawafundisha sasa hivi ndio wale ambao watakuja kuwa vinara baadaye. Kwa upande wa viongozi wengine wa kawaida, basi watukumbuke kwamba tuna walimu kwenye kila shindano tuwepo, ili tuweze kukuza mchezo wa gofu.
Kwa nini umeamua kucheza gofu na sio michezo mingine?
Kwa sababu mchezo gofu ni mchezo wenye nidhamu na makocha wetu wanatufundisha wapo vizuri.
Ushindani ukoje kwenye rika lako mnaocheza nao, hasa wale ambao ni size yako?
Wapo vizuri na mimi nipo vizuri pia.
Tegemea nini kutoka kwako?
Tegemea nitakuja kushinda mashindano makubwa na makubwa zaidi.
Una ujumbe gani kwa vijana ambao wanashiriki michezo mbalimbali lakini hasa mchezo wa gofu?
Tuongeze bidii ili tuje gofu kwa wingi. Tucheze gofu vizuri.
Unahisi ilikuwa ni rahisi wewe kucheza gofu kweli?
Ndio.
Kwa nini ilikuwa ni rahisi kwako?
Kwa sababu ticha yangu aliniona mimi nina nidhamu, ndio maana akaniita nije kucheza gofu.
Ulianza kucheza gofu ukiwa na umri gani?
Nilianza kucheza gofu nikiwa na umri miaka 12.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi nina miaka 13.
Kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam, ushindani vipi ulivyokuta hapa?
Ushindani ni mgumu, mpambano ni mgumu kwa sababu kila mtu amejiandaa kwa namna moja au nyingine na kila mtu amejiandaa vizuri. Lakini tunamshukuru Mungu, uwanja ni mzuri, mazingira ni mazuri, lakini kuna changamoto tu kwamba sasa hivi ni it's very dry, pamekauka. Yeah.
Okay. Tutegemee nini kutoka kwako?
Tutegemee kushinda tu, maana mimi nimejiandaa na wao pia wamejiandaa. Kwa hiyo mimi naamini mazoezi yangu, namshukuru Mungu kwamba nina afya njema, nitajitahidi namna nitakavyoweza.
Nini umuhimu wa kombe la CDF kwenu hasa wacheza gofu?
Kwa sisi kombe la CDF kwa namna moja au nyingine linatuinua, linatukuzia jina, linafanya tunakuza hata na nchi pia.
Kweli mashindano yalikuwa magumu. Ukiangalia tofauti ya score, wengi wamecheza, wameshindana kwa count back. Ina maana wamefungana mikwaju. Kwa hii ni ishara kwamba walicheza mchezo ambao uko tight na walikamiana, walikamia mashindano, na ndio tunachokitaka ili kuweza endelea kukuza mchezo wetu na kuendelea kukuza viwango vyao. Kama hakuna mchezo wa kukamiana, kama hakuna ile hamu ya kutaka kushinda, basi obviously mchezo hauwezi kukua. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa na tunatarajia kuyaona pia kwa wachezaji wa Ridhaa, kwa sababu na wenyewe tumepata wachezaji 160 ambao wamejisajili. Sio idadi ndogo na sio kawaida sana. Kwa hiyo na kwenyewe kwa Ridhaa tunategemea kuwa na mchezo ambao utakuwa na ushindani mkubwa, kwa sababu watu wametoka mbali, wamekuja kushiriki mashindano haya. Kwa iwavyo na iwevyo, tayari mtu amejiandaa vizuri na watu wanatamani kushinda hili shindano.
Mapro wengi ni makocha, labda mnavyowashindanisha hivi mnapata faida gani hasa kwa ajili ya kuendeleza wale ambao wanacheza amateur na hasa watoto?
Kwanza tunawakumbusha hawa ni wachezaji wa kulipwa. Mbali ya kwamba kwa mujibu wa mchezo wa gofu ndio wanapaswa kuwa walimu, lakini na wao bado ni wachezaji ambao tunataraji tuone viwango vyao, lakini tunataraji waweze kuwashawishi watu wengine waige mchezo wao. Kwa hiyo wanatakiwa pia kuwepo viwanjani. Na kukiwa na viwango vizuri vya wachezaji wa kulipwa, moja kwa moja tutapata wachezaji wazuri wa Ridhaa, kwa sababu ndio walimu wao. Kwa hiyo ni muda ambao na wao wanapata nafasi ya kujinoa, kufanya marekebisho ya makosa ambayo pengine alikuwa nayo, kwa sababu kwa namna moja au nyingine unapokaa muda mrefu bila kucheza unaweza kupata makosa mengi ya uwanjani na kufanya ushindwe kufanya vizuri.
Nimeona pia watoto wanacheza na wengine wanasema wana ndoto kubwa sana, labda mashindano haya yana mchango gani kuhakikisha kwamba hao wanafika mbali?
Kwanza tunashukuru klabu kama TPC Moshi, Morogoro wameleta juniors au watoto. Hii ndio ambayo tulikuwa tunalitaraji kwamba katika kila mashindano makubwa yanayoendelea basi tupate na watoto, kwa sababu hao watoto wanaingia kucheza, wanaona wakubwa wanavyocheza. Kwa hiyo wanaendelea zile ndoto zao kwa namna moja au nyingine, wanaendelea kuziishi na wanapata watu ambao wanawaona moja kwa moja ambao wanaweza kuwaiga na kucheza mchezo wao.
Mwisho, michuano hii ya mwenyekiti ina manufaa gani kwanza kwa kuendeleza gofu yenyewe ya Tanzania, lakini pia kwa club?
Kwanza hili ni kombe la mkuu wa majeshi. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni taasisi, na ni taasisi kubwa ambayo ina mchango mkubwa kwenye michezo. Kwa haya mashindano yana mchango mkubwa kwenye mchezo wa gofu Tanzania. Ndio maana mara nyingi ukisikia mchezo wa gofu moja kwa moja watu wanahusisha na Lugalo Golf Club, kutokana na namna ambavyo jeshi limeweka mchango wake katika huu mchezo. Lakini pia engagement, yani kwa maana kwamba jeshi linatoa mchango kwenye michezo mbalimbali. Kwa hii ni nafasi ambayo inaonyesha kwamba hata mchezo huu ambao watu wengine hawaupi kipaumbele, lakini jeshi letu la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linatoa kipaumbele, na mlezi wa klabu ndio kombe lake. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anakuja kuona maendeleo ya mchezo wa gofu ambao yeye kama mkuu ambaye mwamvuli wake ndio unatufanya sisi wengine tuendeleze, anaangalia performance. Pengine mwaka jana mashindano yangu yalikuwa hivi, mashindano yangu yalikuwa hivi, kwa hapa pengine nirekebishe hichi, pengine niongeze nguvu hiki, nifanye hiki. Na kwa sababu tunatambua kabisa mchango wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwenye michezo ni mkubwa.
Unaambia nini wacheza gofu kutumia nasema nafasi hii waliopewa ya Lugalo Golf Club kuja kucheza Kuna wale wanaoanza, lakini vile vile wale ambao wanaendeleza vipaji vyao, unawaambia nini? Maanake uwanja upo, kazi ni kwao tu.
Ni kweli, na gharama zetu ni ndogo na masharti yetu ni nafuu, hasa kwa Watanzania tunaotaka waje wacheze sana huu mchezo. Hii ni klabu yetu ya kizalendo kabisa, ipo kwa ajili yao, kwa waje kuitumia kwa kucheza mchezo wa gofu ambao wakati mwingine katika maeneo mengine unapatikana kwa gharama kubwa sana.